Bunge la Seneti limemwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai amtie mbaroni gavana wa Machakos Alfred Mutua kwa kukaidi agizo la kufika mbele ya kamati hiyo kuhusiana na masuala ya uhasibu. Katibu wa Seneti Jeremiah Nyegenye katika barua aliyomwandikia Mutyambai alinukuu kipengee 125 cha katiba kuhusiana na mamlaka ya bunge na jukumu lake kumwagiza mtu yoyote kufika mbele yake ili atoe ushahidi au kuhojiwa kuhusiana na suala lolote. Kulingana na Seneti, Mutua amekaidi agizo la kufika mbele ya kamati ya uhasibu mara tatu bila kutoa sababu kamili na hivyo basi kukiuka sheria ya majukumu na taratibu za bunge. Kamati ya uhasibu inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ilitoa agizo la kukamatwa kwa Mutua tarehe 30 mwezi uliopita, lakini halikutekelezwa. Kamati hiyo ilimtaja gavana wa Machakos kama mkaidi anayefanya mchezo wa paka na panya ili kukwepa kuhojiwa kuhusu utumizi wa rasilimali za kaunti. Kwa mara nyingine, Nyegenye amemtaka Mutyambai kumwagiza maafisa wa polisi kumkamata Mutua na kumwasilisha bungeni ili ahojiwe. Agizo hilo lilifaa kutekelezwa kufikia leo, lakini hakuna dalili za gavana huyo kutiwa mbaroni.